Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, arba'u man kunna fihi kana munafikan khalisan, sifa nne mtu atakayekuwa nazo sifa hizo, huyu ni mnafiki asiyekuwa na mashaka, ni mnafiki khalisan kabisa. Waman kanat fihi khaslatan minhunna, na yule atakayekuwa anayo sehemu katika sifa hizo, kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yadaha, atakuwa na sehemu katika unafiki mpaka atakapojiepusha nayo. Idha utumina khan, akiaminiwa anafanya khiana. Wa idha hadatha kadhaba, na akisema maneno yake ni ya uongo. Wa idha ahada ghadara, na akitoa ahadi haitimizi. Wa idha khasama fajara, na akigombana ugomvi wake haumaliziki. Ndugu zangu katika imani, hakuna sifa mbaya yenye dhambi mbaya yenye adhabu mbaya kama unafiki. Allah subhanahu wa ta'ala amesema wanafiki watakuwa katika shimo la Jahannam kule chini kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea sifa nne ambazo mtu akiwa nazo sifa hizi, huyu ni mnafiki asiyekuwa na mashaka. Tujitahidi sana kujiepusha na sifa hizi. Ya kwanza ni pale unapoaminiwa ukawa unafanya khiana. Mtu amekuazima, mtu amekukopesha, mtu amekusaidia, kisha akawa hurudishi haki ya watu. Hii ni khiana. Mtu amekupa siri yake, amekueleza jambo lake, wewe unakwenda kuwaeleza watu wengine. Hii ni khiana na itakuwa ni hatari ya kukuingiza katika sifa ya unafiki. Unapozungumza ikawa maneno yako ni ya uongo, unadanganya watu, unasema uongo, hii ni hatari, inaweza kukupeleka katika unafiki. Unapotoa ahadi ikawa ahadi zako huzitimizi, ahadi zako huzitekelezi, hii ni hatari, inaweza kukupeleka katika unafiki. Unapogombana na mtu ikawa ugomvi wako haumaliziki, watu kila wanavyokupatanisha we hutaki, umefungiana mdomo na mtu hutaki kusema naye, hii ni hatari, inaweza kukupeleka katika unafiki. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na sifa hizi mbaya, na Allah atuweke mbali na unafiki. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.